Sasa hivi kama ni mkulima, kama ni mtu ambaye unanunua mazao, maana sio watu wote ni wakulima, wengine wananunua mazao, ndugu mtangazaji.
Mm.
Kwa hivyo wote lazima kitu ambacho tunatakiwa tuzingatie ni kwenye uhifadhi, namna ya uhifadhi wa mazao.
Mm.
Tutakaposhindwa kuhifadhi mazao yetu vizuri, basi tujue aidha tunaweza tukasababisha uzalishaji wa wadudu ambao wanaharibu mazao, ambao hawa mara nyingi tunaita sumukuvu, ambao sio wadudu, hii tunasema ni fungus. Hizi ni fungus ambazo zinazalishwa kwenye mazao, na wakati zinazalishwa kwenye mazao hasa huwa zinazaliana sana wakati wa uhifadhi. Lakini sumukuvu hawa wapo kwenye udongo muda wote, ndugu mtangazaji.
Mm.
Yaani hata hapa tunapoongea hapo nje, yani kwenye udongo wako muda wote, maana hawa ni fungus, wako kwenye mazao muda wote.
Mm.
Na hizi ni kemikali ambazo zinazalishwa na fungus anayeitwa kuvu, ambaye huyu ndo anazalisha sumu tunayoiita sumu kuvu. Kwa hiyo sumu kuvu ni sumu ambayo ikiingia ndani ya miili yetu inatuathiri, sio tu kwa binadamu lakini pia kwa wanyama.
Mm. Mm.
Kwa hivyo na mara nyingi hii sumu kuvu inazalishwa pale ambapo kunakuwa na joto na unyevunyevu, na ndio maana huwa tunasema kwamba mkulima hahifadhi vizuri mazao yake yasipate unyevunyevu na wala kusiwe na joto lingi ambalo linaweza likafanyaje likasababisha uzalishaji wa hawa kuvu ambao wanaweza kuzalisha sumu kuvu.
Mm.
Lakini pia hawa sumu kuvu tunasema, hii sumu kuvu tunasema kwamba inaathiri wanyama wote, kwa sababu wakiingia kwenye mimea wanyama watakula mimea, wakila mimea hii sumu kuvu inaenda kwa wanyama, ikienda kwa wanyama na yenyewe inawaathiri.
Mm.
Lakini pia na sisi wenyewe huwa tunakula yale mazao ambayo yanazalishwa na wanyama kama nyama, maziwa, mayai tunakula. Kwa hiyo unapokula pia maziwa, mayai, nyama ambayo mfugo wake umekula yale mazao ambayo yalikuwa na sumu kuvu, ujue kwamba utapata nini? Sumu kuvu. Kwa hiyo sumu kuvu iko kote kote. Ni namna tu ya kuangalia kwamba wakulima wengi wana tabia kwamba atachambua mahindi au atachambua karanga, atachambua zile karanga mbaya mbaya ambazo zimeshaliwa na zimeshakuwa na hizi fangasi fangasi, unakuta anatupia kuku, anatupia nguruwe au anatupia ng'ombe, wanakula.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakiwa wanakula yeye anajua amejiokoa. Hapana, hajajiokoa. Ni kwamba tu amehamishia kwa nani? Kwa mfugo ambaye baadaye na yeye atafanyaje?
Atamla.
Atamla. Kwa hiyo sumu kuvu inaendelea kufanyaje?
Mm.
Kuzunguka. Lakini pia kitu ambacho nitamkumbusha mkulima au msikilizaji anayenisikiliza sasa hivi ni namna ya kuitambua sumu kuvu.
Mhm.
Sumu kuvu haina rangi. Sumu kama sumu haina rangi. Hauwezi kuiona kwa rangi wala hauwezi kuinusa, haina harufu.
Mm.
Lakini kila ambacho sisi tutakiona tukatambua kwamba hii ni sumu kuvu ni ule kuvu au ukungu unaozalisha nini?
Mm.
Sumu kuvu. Huu ukungu wenyewe unaweza kuwa na rangi labda ya njano, unaweza kuwa na rangi ya kijivu, unaweza kuwa na rangi ya kijani, inaweza kuwa na rangi ile kama kijivu ile chafu chafu ile ya kutosha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapoona hii rangi, ndugu msikilizaji, ujue kwamba hiyo ni nini? Ni sumu kuvu ambayo watu wengine sasa si hawawezi kuitambua. Akiona vile anapuzia anajua tu huu ni nani tu wa kawaida, ni ukungu tu wa kawaida.
Ni ukungu tu.
Hapana, hiyo inakuwa ni sumu kuvu. Na mara nyingi ukishaitambua hivi, labda kwa mfano ni mahindi yako yamevamiwa na hii sumu kuvu, ni bora uchague, utoe yale mahindi ambayo yameharibika, kama ni karanga uchambue, utoe, ikiwezekana uoshe, ukaushe, yakauke vizuri, ndio uendelee na matumizi mengine.
Mm.
Lakini pia kitu kingine ambacho nitakisema ni mazao ambayo yanashambuliwa sana sana na sumu kuvu.
Mm.
Mazao ya nafaka yanashambuliwa na sumu kuvu sana. Mazao yale ya mafuta, alizeti, karanga, zote zinashambuliwa na sumu kuvu. Jamii ya mikunde, maharage, kunde, hizi jamii, mazao yote ya jamii ya kunde yote yanashambuliwa na nini? Na sumu kuvu. Mpaka hapo labda kama kuna swali na
Mhm.